Gunia zima. Tukiachana na hayo machache, twendeni tukawaulize Chadema wanagombea kutafuta nini? Watuletee nini ambacho Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kukifanya? Kama wao wenyewe ngazi ya taifa hawajui umuhimu wa serikali za mitaa, kuna baadhi yao hawajajiandikisha, nani awachague? Chimbi akaniambia, hebu chukua maji haya hapa unawe. Nikarudisha kadi ya Chadema, nikapewa ya CCM, nikaona kweupe. Sasa naiona nyeupe CCM oye! Naiona nyeupe na nuru ni nyeupe, njia nyeupe. Natembea kifua mbele kwa sababu najiamini. CCM oye! Nina uwezo wa kuzungumza mpaka iitwe usiku, lakini niwaombe kwa sababu kuna viongozi wakubwa na waheshimu sana. Niseme tu machache kwamba tarehe 27 tukianzia mtaa ambao nimesimama hapa leo, amesimama ndugu yangu Saidi, tukaipigie Chama cha Mapinduzi kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake. Lakini vile vile sehemu ambayo nataka nihame, hata nyumbani kwangu nihamie, mtaa wa Sokoine kitachimbika. Mtaa wa Sokoine kitachimbika. Nitashinda njaa pale, nitalala pale mpaka tumng'oe Ngunila. Ninachosema simaanishi kwamba labda natafuta makofi nishangiliwe. Ikiwezekana kaeni kimya, na maanisha. Sizungumzi kwa kubahatisha ili nishangiliwe na watu waliopo. Nikiwezekana na waomba mnyamaze kimya, mnisikilize na maanisha nini. Tunaenda kushinda. Mtaa wa Majengo Mapya, niwaambie nisiseme, nasema taratibu wasisikie watajinyonga. Tumeshinda. Majengo Mapya kazi imeisha. Tumemaliza kazi, wamebaki na wajumbe watatu, tuenda kusafisha. Nilikuwa napendekeza hata kampeni tusifanye pale. Hivi watachaguliwa wajumbe wakafanye kazi na nani? Huo mtaa tumeshinda. Kazi kubwa ambayo siagizi hata mtu yeyote, ikiwezekana mniachie peke yangu. Sokoine ninalala naye Ngunila. Nina machungu naye kuliko mnavyofikiria. Ndugu zangu, nitazungumza siku nyingine, siku ambayo chama changu cha Mapinduzi kitanipangia nikazungumze wapi. Ninayo mengi, nina ajenda za Chadema gunia zima. Tukiachana na hayo machache, twendeni tukawaulize Chadema wanagombea kutafuta nini? Watuletee nini ambacho Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kukifanya? Kama wao wenyewe ngazi ya taifa hawajui umuhimu wa serikali za mitaa, kuna baadhi yao hawajajiandikisha, nani awachague? Ndugu zangu, kama hamjui, Tundu Lissu hajajiandikisha kwa sababu anasema haelewi mfumo wa chama kwa sasa. Sasa nyinyi mlioko huku Kinangunila, blaza, toka huko, toka huko, kumeisha. Nina bahati sana leo yuko Yule Angola, lakini najua familia wapo. Watamfikishia salamu kwamba Chama cha Mapinduzi mlango uko wazi kuanzia leo. Ikiwezekana ajiunge na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo,
Hebu nipite. Nataka nikaongea hapa.
Watu wote wanajua, kina mama wanajua,
Mtaa wa mama. Mama ameshinda. Chadema wameshindwa kuacha wapite mama bila kupingwa, wakamwekea kimvuli. Wamemwekea kimvuli wakaamini kwamba atatishika. Mama, piga kazi, umeshinda. Hana mpinzani, amewekewa kimvuli na chenyewe tunakipiga. Naomba niseme hayo machache, Mheshimiwa Katibu. Naombeni tunyoshe mikono mniage. Tunyosheni mikono, mimi ni ndugu yenu. Angalia mwenzio, mwambie kwamba Chadema imeisha. CCM oye! Ndugu zangu, tuko pamoja na wapenda sana. Saluti kwenu.
Mikono juu. Ndugu yangu, una wasiwasi na hili? Unaogopa kuhusu hili? Tarehe 27 nyinyi ni wajumbe, anzeni kufikiria huo mtaa mtaufanyia nini. Anzeni kufikiria huo mtaa mtamshauri vipi mwenyekiti. Anzeni kufikiria hawa watu walivyo na matumaini makubwa juu yenu. Anzeni kufikiria kuanzia sasa ni namna gani maendeleo mtayakimbiza. Anzeni kufikiria sasa ni namna gani mtakavyoweza kushirikiana na watu hawa kwa ajili ya kuleta maendeleo. CCM hoye! Kwa niaba yenu nyie wote, namuomba mtu mmoja tu ambaye sijui nimchague hapa, shehe wangu Musa. Ndugu yangu Musa, kwa niaba ya naomba uwaombee kura na utoe salamu. Karibu sana.
Napigia chini.